Refresh.
Anyways, on the other side tupo na Kimambo, moja kati ya producer mkali tu kutoka Tanzania. Ametengeneza kazi nyingi sana nzuri nzuri, hit songs kutoka kwa wasanii tofauti tofauti. And baada ya walimwengu kuuliza kuhusu madirector wa Bongo kuto kufanya kazi na wasanii wa nje, sasa imehamia kwa maproducer, and maproducer nao wameibuka bwana. Leo producer Kimambo naye ameongelea kiupande wao kama producers kutoka hapa Tanzania, yani upande wa production ya audio, kwa nini hawafanyi kazi na wasanii wa nje ya mipaka ya Tanzania kwa wingi.
Inachopelekea wao wasitoke huku kuja huku, kwa sababu mfano juzi imetoka mitindo ya mapiano, si ni ya South Africa sana sana, yani chimbuko ni South Africa. Wa Nigeria wameifanya lakini kwa staili yao. Kwa hiyo Mnigeria akitaka kufanya ule mziki wa mapiano lazima ataifanya kwa staili yake. Ndio maana hawezi kutoka Nigeria akaenda kufanya production South Africa, japokuwa mziki chimbuko ni South Africa. Kuna miziki wa Nigeria pia still wanaifanya ni flavor za bongo flavor, lakini hawawezi kutoka South Africa, I mean Nigeria kuja bongo kufanya. Wanaona waichukue kidogo waingize na flavor zao za West Africa. Lakini pia sisi tuna style zetu. Tunaweza tukachukua style flavor kidogo ya Nigeria, flavor kidogo ya mapiano, tukaunganisha na bongo flavor tukapata kitu. Kwa hiyo kwenye production ya audio mara nyingi ni creativity ya, let's say mimi culture yangu, let's say mimi ndo msanii labda. Mimi culture yangu ni bongo flavor. Siwezi nikatoka nikaenda kufanya mziki wa Nigeria ule typical kabisa 100% kwa sababu wao hawafanyi hivyo.
Kwa mantiki hiyo, kuna ulazima sasa maproducer wa Tanzania nyumbani kutengeneza test ambayo itawavuta wengine kuliko ninachokipata hapo ni kwamba maproducer wa Bongo wanachukua test kutoka huko na wa huko wanaona wanafata nini sasa huku kama hakuna jipya.
No. Unajua sisi wa Tanzania kweli tuna kile kinaitwa nabii akubariki nyumbani. Sisi tuna testi yetu na watu wana notice, wanajua testi yetu.
Mbona mataifa hayaji kufanya test yetu?
Ndio kama nilivyokuambia, hawezi kutoka Nigeria akaja Bongo kufata testi yetu. Si anasikia, anachukua testi yetu, anaunganisha na ya kwake, anapata kitu kingine.
Sisi wasanii wetu,
Ndio the same same ambacho kinafanyika. Amechukua ya Nigeria, ya South Africa mapiano, kaileta kwenye ya kwake, akapata kitu kingine. So sisi tunachokifanya ni the same same. Tunaweza tukachukua style let's say ya Kiitaliano au Mexico huko, tukamix na Bongo Flava tukapata cha kwetu. Na mara nyingi wasanii wetu wanafanya hivyo. Ushaona? So hiyo kwa mantiki hiyo sasa hatuwezi tukasema atoke Nigeria au South Africa aje Bongo kufuata testi wakati ana uwezo wa kuisikia labda akapenda testi fulani akaunganisha na kwake akapata kitu chake. So na sisi the same same, na niko proud sana na wasanii wetu kwa sababu most of wasanii wetu hata waliofanikiwa sana still wanafanya production ya Bongo, which means production ya Bongo still ni nzuri ukifananisha na production za tofauti za wenzetu.
Lakini pia bwana Kimambo amekuja na kikundi cha kwaya bwana, ambacho walimwengu hawajaelewa wanachokifanya kiukweli, na wanauliza kwaya hii ina lengo gani? Kwa nini inaimba nyimbo za Bongo Flava kwa mtindo wa kwaya? Au ndo mambo ya kutrendi?
Kwaya ambayo mimi naifanya, unajua unavyosema kwaya, pengine sometime kuna mtu mwingine anaweza kanasikia hajawahi kusikia hiyo nyimbo akajua labda ni kwaya fulani inaimbwa, yani sijui vipi. Unavyosema kwaya, mimi ninavyojua na kwa definition ya kimziki, kwaya inapokuwa due, anapokuwa director, cameraman, anapokuwa dereva pale, anapokuwa manager pale, mimi tukawa zaidi ya sita, tayari hapo ni kwaya. Kwaya ni kikundi. Kwani bendi ni nini? Bendi sio tu ile lazima ile no, sio lazima iwe twanga pepeta. Bendi sio lazima sijui iwe nini, sio lazima iwe nini. Inaweza ikawa bendi na bado ikawa bendi ya Injili. Inaweza ikawa bendi afu ikawa bendi let's say ya miziki mingine tofauti. So unavyosema kwaya, kwaya ni mziki ambao unaimbwa na watu zaidi ya watano sita wakiwa wameziunganisha sauti kwa pamoja. Hiyo ndio inaitwa kwaya.
kwaya yako ina watu wengi sana pia.
Of course.
Kwaya ya Maria Goretti.
Amna, kwa yangu inaitwa Koro Africa. Ni Koro Africa ambapo ni vijana tu wa mtaani tumeamua kujiunga pamoja, tunafanya backings, unajua back vocals, wasanii wakienda kufanya show tunafanya back vocals, tunawasupport. Wakiimba tunafanya back vocals, tunatengeneza choir version ili watu watutambue. Kwa mfano tulifanya cover ya Mi Amor ya Mario. Kila mtu anasema South Africa, atakuwa sio Bongo, South Africa wamewezaje kuimba Kiswahili? Kwamba watu wanajua vitu sasa hivi. Kama mpaka mtu ameweza kunotice, mbona this is next level. Lakini baadaye wanakuja wanajua wabongo nao wanakuja kuwa proud. Wabongo bwana basi noma, wanakuwa proud. Ina maana watu washaanza kujua vitu. Kama watu washaanza kujua vitu, basi tuna focus zaidi sasa hivi kwenye mziki mzuri, kwenye mziki ambao wale walikuwa wanaopenda mziki wakisikia wanasema da, at least sasa hivi tumeanza kupata miziki mizuri ya kusikiliza. Sio muziki yote hiyo lazima ya kuchezeka kufanya nini. Tuna mpango wa kufanya video, tuna mpango wa tumeandaa nyimbo ya mama yetu kumpongeza kwa ajili ya Royal Tour.
Lakini pia Bongo tumeona maproducer wengi wakilalamika kuhusu mziki kwamba haulipi kiupande wao. Tukaona maproducer wengi wakitangaza kuacha kufanya muziki. Lakini tukija kwa upande wa Kimambo imekuwa tofauti kwa sababu tunaona maendeleo kwa upande wake. As we speaking, amefungua studio katika moja kati ya apartments nzuri tu juu ya gorofa. Sasa tukawasikia walimwengu wakidai kwamba oh, kwa mziki gani, kwa production gani, yule tagi ubavu lazima anajidada linamweka mjini. Jamani.
Tagi ubavu haiwezekani, wala watu hawezi kufikiria hivyo kwa sababu sijai kuonekana katika hayo mambo. Wala yani siko kwenye mambo hayo. Na kuhusu sijui kwani apartment ni kitu gani? Unaweza kukuta price ambayo unalipa hapa ndo the same same mtu mwingine anapolipa kodi sehemu yake ya kuishi. So mimi nimeweka hapa ni kawaida. Si kwamba kuna price kubwa sana cha kufanya kwamba mtu ashtuke. Ni price ndogo tu.
Nitajie studio ya msanii, I mean producer mwingine ambaye iko same expensive, ambaye kidogo mnalandana kidogo.
Kwa sehemu expensive sio kwamba mtu labda hataki kufanya kitu expensive.
Unawezaje kulipa kodi na mafuta yamepanda bei?
Sina majukumu mengi. Sina majukumu, afu mimi bado kijana, nitashindwaje? Huwezi kuamini maybe nikifika huko kwenye 35 40 nikashindwa kufanya hivi kwa sababu ya majukumu. Kuna watu wana hela nyingi, wanapata hela nyingi, lakini kwa sababu wana majukumu mengi, unakuta anaipeleka huku huku, anasomesha watoto watatu, dada yake anamsaidia, mama nani nani nani, vitu kibao.
Yule
Usitegemee ataweza kufanya, atafanya vitu hivyo, lakini kile anachokifanya yeye ndo kikubwa zaidi hata ninachokifanya mimi. Unaweza ukajikuta wewe umepata let's say kwa mwezi unapata shilingi fulani, umenunua kitu kikubwa, lakini kuna mtu anapata hiyo hiyo yote anaipeleka kwenye familia nyingine wapi nyingine wapi, anabaki hana kitu. Huyo ndo anafanya kitu kikubwa kuliko wengine ambao tuna spend maklabu wapi wapi.
nimeona mtu mweupe kapita.
Mtu mweupe gani ndugu yangu?
Ndio wale masponsor walikuwa wanazungumzia hapa.
Hamna mtu mweupe. Hii si gym na sauna pale ndugu yangu. Au nikupeleke kaone.
Twenzetu.
Kaa chini. Mke wangu kasafiri asije akajua kweli. Huku ni sauna na kule ni gym na sauna.
Unaishi naye hapa hapa kumbe?
Mimi mke wangu kasafiri kaka. Mke wangu kasafiri kweli.
Unaishi naye wapi?
Naishi naye hapa hapa.
Hapa ni ofisini, lakini najua kuna chumba cha mapumziko kule. Na naona kuna vivuli vinapita pita.
Kaka, ile ni sauna na gym. Kuna sauna na gym. Mambo mengine hayapo. Hayapo kabisa.
Mimi nikukaribishe tu African Boy Since Africa sana. African Boy Since Africa sana. Wa follow Instagram African Boy Brand.
Refresh.